Akasema, ayuha nnas, ya ayuha nnas, enyi watu, qad adallakum shahrun adhim mubarak fihi lailatul qadri khairun min alfi shahri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kusema, enyi watu, hakika umekubugikeni, hakika umekufunikeni, hakika umekufikieni shahrun adhim, mwezi mtukufu, mwezi ambao uliokuwa bora. Mtume akasema fihi lailatul qadri, katika mwezi huo ndani yake kuna usiku wa cheo, khairun min alfi shahri, huo siku mmoja ni bora kuliko miezi 1000, au wanazuoni wamesema ni bora kuliko miaka 83 au 84 katika riwaya nyingine. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ja'ala Allahu siyamahu faridha, Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya funga yake ya hii mwezi wa Ramadhani kuwa ni lazima kwa kila Muislamu. Wa qiyama laila tatawuan, na kusimama usiku wake ni jambo la sunna kwa ajili ya kukithirisha kufanya ibadati mbalimbali. Man taqarraba fihi bi khaslati min khisal alkhairi, yeyote yule atakayejikurubisha, atakayeamua kufanya jambo moja tu miongoni mwa mambo ya kheri, basi mtu huyo kana lahu kaman adda faridhatan fima siwa, anahesabika kana kwamba vile mtu ambaye aliyetekeleza jambo la lazima, aliyotekeleza jambo la faradhi katika miezi mingine ambayo isiyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani faida inayopatikana humu, wewe ukaamua kufanya jambo moja tu la kheri, aidha kumfuturisha mtu au kumsaidia mtu au kufanya jambo lolote lile la kheri ambalo Mwenyezi Mungu anapenda la kuridhia, basi thawabu zake unakuwa sawasawa na yule mtu ambaye aliyofanya jambo la faradhi katika miezi mingine ambayo sio kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau ya'lamu al-ibad ma fi hadha shahri min al-khairat latamannat ummati an yakuna ramadhanu sanata kulliha, lau wangejua umma wangu faida na thawabu kheri zinazochumwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi umma wangu ungetamani Ramadhani iwe mwaka mzima na wala isiwe mwezi mmoja. Kwa hiyo akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman adda fihi faridha, na yule atakayetekeleza, atakayefanya ibada moja ya faradhi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana kaman adda 70 faridhan fima siwaha, anakuwa sawasawa na yule mtu ambaye aliyefanya ibada 70 za faradhi katika mwezi ambaye usiokuwa mtukufu wa Ramadhani. Mtume akaendelea kusema sallallahu alayhi wasallama, baada ya kusema hivyo akasema, wa huwa shahru sabr, na huu ndio mwezi wa kusubiriana, mwezi wa kuwa na subira. Na akasema wasabru thawabuhu aljanna, na malipo ya sabra malipo yake ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa shahru muwasat, na huo ndio mwezi ambao wa kulewazana. Wa huwa shahru yuzadu fihi rizqul mu'min, na huo ndio mwezi ambao uzidishwa ndani yake kipato cha mu'min, huzidishwa ndani yake riziki ya mu'min ambaye aliichuma katika njia za halali. Akasema wa huwa shahru awwaluhu rahma, na huo ndio mwezi kumi la kwanza mwanzo wake ni rehma. Wa awsatuhu maghfira, na katikati yake ni maghfira, unapata msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiruhu itqu minan nar, na kumi la mwisho au mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, watu sasa wanaachiwa huru na moto kutokana na majambo ambayo waliyochuma katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallama, baada ya kusema hivyo akasema, man fattara fihi saima, yule ambaye atakayemfutarisha, atakayempa futari yule ambaye aliyefunga, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana maghfirata lidhunubihi, mtu huyu anapata ofa, Anakuwa amesamehewa madhambi yake yote ambaye aliyefanya katika miezi mingine ambaye si mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile anahesabiwa kwamba ameacha huru mtumwa. Maswahaba radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie juu yao, ikabidi wamuulize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu man yufatiru bihi swaima, sisi unavyotuona hali zetu choka mbaya, maisha yetu ni duni, riziki zetu kuzipata ni tabu, hatuna uwezo wa kuweza kumfutulisha yule mtu ambaye aliyefunga. Nini alichojibu Mtume sallallahu alayhi wasallam?